Ngoja tu, nishikeni hapo.
Shika nyuma kabisa.
Utapenduka cha kichwa, angalia huko.
Sawa, endeni basi.
Bwana Yesu asifiwe. Tupate nyimbo mbili tafadhali. Tusimame wote.
Bandu balingira mukiribwa.
Timu Nairobi.
Naitwa Linet Kabei nikiwa secretary wa Mama Tu, na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi nasema kwa mlango pole, Mungu ndio mfariji mwema. Mungu awafariji. Kwa majina naitwa Nancy Ingale nikiwa mama tu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kuna hii wimbo naimba, tutapata wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ae. Mbarikiwe. Majina ni Judith Kenda nikiwa treasurer wa CD.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jeffries nikiwa mwalimu wa Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Susan, Treasurer Mama Tuo.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Susan, Secretary wa Mama Director.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is good. Livingstone, City Director.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Dennis Chimagali CJ.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
God is good and all the time. Naitwa Collins Muliga, katibu wa vijana Assembly level.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Brown ambaye bado anasoma. Poleni sana jamii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe cha Shemasi. Mirembe handi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo, amependa tuwe hapa. Kwanza nasema kwa mlango pole, mama pole, Mungu akufunge kamba pamoja na jamii wote mlie ndani ya Kristo. Tumepoteza kama kanisa letu la Nairobi Hills. Shemasi alikuwa mtendakazi mzuri katika kanisa letu la Hills. Kwa hivyo tumepoteza, tukiwa na kazi alikuwa mstari wa mbele. Hata mimi nilihuzunika, maana nilipopata simu saa 6 ya usiku niliishiwa nguvu na hata nikashindwa kulala mpaka asubuhi tu kama naangalia. Kwa hivyo tumepoteza, sisi wote tumepoteza, lakini tuangalie Yesu ndiyo muweza. Na mama, Mungu awatie nguvu pamoja na jamii, msimame mueneze neno la Mungu. Mungu awabariki. Majina yangu ni Pamela Inziani, nikiwa mama director kanisa la Mzee Hills Nairobi, na Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana asifiwe. Overseer, wachungaji ambao wanaongoza matanga ya leo, viongozi, wageni kwa wenyeji na mama yangu. Bwana asifiwe. Wenye walikuwa nasimamisha watoto nilitamani kusimamia ndani kwa sababu mzee ananilipia school fees ya BBC Nyanuri. So sijui nani ataanza kulipa, lakini Mungu atatenda wema. Bwana awabariki.
Overseer, Pastor na Wakristo na watu wa Mungu na watoto wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Hivyo ndivyo imeandikwa. Naitwa Josephine Maresi Kivaya ambaye bado niko shule, bado niko chini ya overseer akiwa bado ananilea. Mubarikiwe.
Askofu wetu mwangalizi, wachungaji, waombolezaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Jina langu naitwa Mchungaji Liuba, nasema mami pole, Mungu akutie nguvu. Asanteni.
Na madhabahu yetu, wageni na wenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni uchungu. Shemasi alikuwa senior, mimi nilikuwa junior. Shemasi uone shishia onya, ni maombi yenu tu. Nilikuwa najivunia. Kuna vitu nimejifunza kutoka kwa shemasi mkubwa ambavyo sijai kujifunza kutoka kwa baba yangu. Amekuwa mshauri hata kwa ndoa yangu, amekuwa mwalimu, na tangu aingie Hills anaishi kazini, mimi naishi kwa kijiji, lakini akikuja ananishika mkono, ananiambia mwanange, kuna matangazo. Namwambia hatuna matangazo, lakini we kama baba simama uhimize mkutano. Shemasi hatakupinga. Shemasi ana kiburi, alikuwa mzee mtiifu sana.
Kama kanisa la Hills tumepoteza, kama jamii tumepoteza. Ni maombi yenu tu, mtuombee kanisa, Mungu atutie nguvu. Ni Atuka Vincent, mbarikiwe.
Asante askofu wetu mwangalizi wa kanisa la wilaya ya Gachie, mchungaji wetu wa mahala hapa pamoja na madhabahu, waliofiwa, waombolezaji wote, na Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niseme pole kwa jamii, pole mama, pole watoto, kupoteza jina baba, jina tamu, jina mume ni jina nzuri, sweetheart, husband, my hubby ni kitu mzuri sana, lakini umepoteza, lakini jipe moyo, Mungu wa amani yuko pamoja nawe. Nishukuru kwa sababu aliyeenda, manake wakati alipata ripoti ya kwamba nimepewa uhamisho, nimeenda katika kanisa lao la nyumbani lililomzaa, lililozika mama yake na wazazi wake, alisikia vizuri, akachukua namba yangu akanitafuta, tukawasiliana. Kulikuwa na kazi kwa boma lao, alikuwa mtu wa maana, alinikaribisha kwa lile boma kwa njia nzuri, lakini siku imefika ameenda. Mungu aiweke roho yake mahali pema pake, mahali amempangia. Amen. Niseme ni asante kwa wale ambao mmefika. Kwa majina mniite Reverend Jane Maria Ingolo, nikiwa mchungaji wa kanisa la Jorodani PAG Chanzeywe District, former National CED Treasurer PAG Kenya, na Mungu wa amani awatende mema.
Wanamuita sweetheart. Nimesikia kiitwa hapa sweetheart, eh? Asante.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Wasichana, wachungaji na wenye wamekuja kuomboleza, tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Hakika mimi vile nilisikia habari nilishtuka hata mimi. Kwa nini niseme hivyo? Mimi naishi nyumbani, lakini nikienda mjini mzee alikuwa anatukaribisha kwa furaha na upendo. Hakika tumepoteza. Na alikuwa anahimiza kanisa, wamama wenye mko hapa, wababa wenye mko hapa, mama usisumbue baba, baba usisumbue mama, na wewe kijana mwenye uko hapa, msichana mwenye uko hapa, kijana usisumbue msichana, na msichana usisumbue kijana, msome mpaka mfike hatima yenu. Bwana Yesu nasifiwe. Hakika tumepoteza. Kwa majina naitwa Christine Garo, Garo mwenyewe akiwa huyu. Tunashiriki Hills nikiwa Nairobi, na nyumbani nashiriki Minyenya PAG. Hata nimeona watu wako hapa wenye wanijua. Mbarikiwe na hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwandishi anasema, na Bwana utujulishe, utupatie moyo wa hekima ili tuweze kuzihesabu na kuzijua siku zetu duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu kusema Mungu na unijulishe, unifundishe, nijue kuhesabu. Kwa lugha nyingine ni mtu ambaye anataka kuishi katika tahadhari. Na ujumbe wangu kwa dakika chache ni kuishi na tahadhari. Sema kuishi na tahadhari.
Kuishi na tahadhari.
Kanisa la Yesu, sema kuishi na tahadhari.
Kuishi na tahadhari.
Yesu alitoa mfano mmoja kwa tajiri mmoja aliye faulu kujipatia vitu vya mikono. Na alipokuwa ameketi kitini katika chumba chake, mifuko imejaa, ghalani mna chakula, akasema kesho nitaenda Marekani, niende Ufaransa, nikule, nikunywe, nishibe, nijipe raha, kwa sababu nina kila kitu mwanadamu anaweza kutamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa anazungumza na kufanya mfano ule, akasema, angalia, mpumbavu wewe, wajuaje kama kesho waweza kuiona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema uishi na tahadhari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho naweza kuitaka roho yako. Anasema ungekuwa na busara kidogo, ungesema Mungu akipenda, nimevuna mahindi gunia 100. Nilikuwa najitaabisha Nitauza gunia 10, ninunue vazi nzuri, hata niende kukalia hoteli moja nzuri, roboti babora ndisambagiri. Bwana Yesu asifiwe. Mwanda arwana nengorandi nenema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwandishi wa kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri, anasema na kwa kila jambo Bwana ana kusudi lake na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuvuna, wakati wa kulima na wakati wa kupanda na pia wakati wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kucheka na wakati wa kilio. Tukisema mamia asilie tunajidanganya. We are living in denial. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tu atalia. Bwana Yesu asifiwe. Yikuruma minyaza bana babuliko dekera na dai. Kiri nomuronda na handi murumu ashome miriga. Muletu isukari aburada. Muletu isukari. Bwana Yesu asifiwe. So we are human beings. We can cry, we can weep. It is one way of relieving ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Lakini as much tunalia kwa sababu ya kupoteza kitu cha muhimu, mtu wa dhamana, vitu vya dhamana, tuishi katika tahadhari. Anayesema Bwana na unifundishe, unijulishe, nijue jinsi ya kuhesabu siku zangu, anafahamu siku moja ataondoka. Waliokuwa mbele zake, babu zake hawakuwepo. Yeye yupo, siku moja pia na yeye ataondoka. Lakini kila anachotamani kujua zaidi na atakapoondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwandishi huyo anarudi kusema mahali, uchunguze moyo wangu, uweke katika mizani, uangalie kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kuvuruga mahusiano yangu na wewe. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivyo, ukimfuata ananukuu kwengine, anasema Bwana akiwa katika kiti chake cha enzi anawachungulia wanadamu. Unajua kuchungulia?
Yes.
Kwa Kibukusu kuchungulia ni kusema aje? Mbukusu nisaidie. Kukurengerera. Kukurengerera mundu yina mande no. Yibusubira henzalira nangania kukengera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Maragoli akohenzela. Kohenzela ni lugha ndama sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu akiwa juu mbinguni anamchungulia mwanadamu. Ananukuu maneno yale, na huyu anarudi kusema na Bwana, kwa sababu ukiwa juu mbinguni wewe hunichungulia. Kwa lugha nyingine, hakuna kitu mwanadamu awezacho kufanya chini ya nchi, akiwa mapangoni, akiwa msituni, ambacho Bwana hawezi kukijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anajua siku moja ataondoka, siku moja atasimama mbele ya kiti cha hukumu. Anamwambia Bwana, na utajiri wote ambao umenipatia, nisaidie nijue kuzihesabu siku zangu, pamoja na kula na kushiba, nisiishi fuaa, niishi nikijua nitasimama mbele ya kiti cha hukumu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Yesu, haleluya. Pamoja na magonjwa yanayochuna mwili wangu, Bwana nisaidie nijijue, nijifahamu, niwezavyo kuishi ndani ya magonjwa haya. Si watu wanaishi na magonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kuugua kwangu, Bwana nijulishe muda wa siku zangu duniani. Haleluya.
Hallelujah.
Ninalo jina kubwa, mimi ni mfalme. Jeshi linanisalimu likiniona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na ufalme nilio nao, for example, mtu anasema overseer wa Gashe ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. It's just by the grace of God. Lakini Daudi akijua ana ufalme mikononi, ana jeshi mikononi, ana kila kitu mwanadamu anaweza alimwambia Bwana na unijulishe nizijue siku zangu duniani, nisitawaliwe na uongozi nilio nao, nisiishi kana kwamba hakuna mwingine atakaye kuweko. Kabla ya Daudi, Sauli alikuweko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumtia mtu moyo usiku wa leo. Ishi na tahadhari. Una kazi nzuri inaweza kukatika, lakini pamoja na Yesu mambo yote ni sawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtesi wa wengine, hautawatesa milele. Kuna yule aliye na maisha yako mikononi, na siku moja utajibu ukiwa umesimama mbele ya kiti cha hukumu. Uliborera mashina Yesu nurariwa ridikurinurire wakhola shina ye. Una watoto waliofaulu katika maisha, uliekeza ndani mwao. Mwambie Mungu, nifundishe kuzijua siku zangu. Katika kufaulu kwa wanangu nitembee na unyenyekevu. Bano bandi bamenyi mukibara muno bafwanaza baduka wa Nyasaye nang'ani bakiri hasi hano bagenda bakumbaraza Nyasaye akwigize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akufundishe. Maisha ya mwanadamu ni kama maua, leo yang'aa, ina miniti yanachakaa. Mwambie Mungu nifundishe. Kwa lugha ya Kigiriki ya huko kwetu, omene muliegeiza, omene mulietutuya. Banyole ni mbwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Nugasizwa wizurize balio bagasizwa kubita jibi. Omene nobukeri. Yesu akasema naenda nitarudi, na naenda kuandaa makao ili mahali nilipo nanyi mtakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, ninapoishi duniani nisaidie. Umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulinde wokovu, hatuna dunia ya milele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mili tunayoishi ndani leo hii, ijapokuwa yapendeza, ni ya muda mchache. Tunautazamia mwili wa utukufu. Ishi na tahadhari, mwili usikudanganye, mali isikudanganye, elimu isikudanganye, vyeo vya dunia visikudanganye. Jiulize utakaposimama mbele za Mungu baada ya siku zako kukamilika, utakuwa chombo cha namna gani? Yesu awabariki. Simama mahali ulipo. Bwana Yesu yuko juu, twamngoja harudi, twamngoja harudi, twamngoja harudi. Bwana Yesu yuko juu, twende sote nyumbani.
Madhabahu matakatifu ya Piegi, wakiwamo mawasia, wachungaji, viongozi mbalimbali na wenye tumefika hapa kuomboleza. Tusalamiane katika jina la Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Asifiwe tena. Hakika tumepoteza. Mama, naambia pole. Hakika kuambia mwingine pole ni rahisi, lakini kikufikia ni mazito. Jipeni moyo, mfarijikeni katika Bwana. Mimi hakika nimepoteza. Mimi kwa sana naishi nyumbani, na nikienda mjini Nairobi, hakika shemasi mwenye amelala huwa anatukaribisha kwa upendo, kwa furaha, anatutia moyo. Alikuwa anatuita tu watoto wake, na hakika tunaitikia. Ni baba wa kulea, ni baba wa mafunzo. Gashe District ama Hills wamepoteza. Tunaomba Mungu awapatie mwingine kama yeye. Hakika mambo yake anaongea kwa upole na anaeleza kwa upole, na tena ameenda kwa upole. Hiyo ndio njia ya Mkristo kwenda. Kwa majina naitwa Christine Garo, Garo mwenyewe akiwa hapa, na mbarikiwe. Kabla
Wachungaji, wawasia mwenzangu ameniruhusu, wachungaji ambao wako kati yetu, tutembee haraka haraka. Alafu naomba mama director wa Hills, secretary, Treasurer, mtembee haraka haraka. Wachungaji kutoka Nairobi, watoto.
Waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Jina langu ni Mchungaji Liuva. Mengi tuliongea jana, vile tulikuwa na mzee ndio akapanda gari. Mungu amfunge mkanda jamii pamoja na kanisa zote, mubarikiwe.
Maovasia na wachungaji, wageni kwa wenyeji, Bwana asifiwe. Asante sana kwa kuja kutufunga mkanda. Naitwa Oliver, mwanafunzi wa PPC. Mimi ndio nilikuwa mhubiri wa mwisho wa mchungaji. Overseer alikuwa amenyansani hiyo siku. Kwa hivyo akienda mbinguni akiuliza nani alikuhubiria siku ya mwisho, atasema alikuwa mwanafunzi Oliver. Nimepoteza sana. Bwana awabariki.
Wawasiasi wote na wachungaji na waumini na waombolezaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Brown, mchungaji mwanafunzi. Poleni sana jamii.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Overseers pamoja na wote wachungaji wote ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya mzee ambaye amefanya tumefika hapa. Bwana apewe sifa. Kwa majina mimi ni Joseph Alitsi nikiwa mchungaji Adonai PH kutoka Nairobi. Siendi kwa mengi, Bwana awabariki.
Ni Pastor Eno Adaro tunapeleka kama remote.
Bwana asifiwe. Kennedy Sango juko kubwa.
Madam, nakuitanga madam. Pole, umepoteza madam. Na principal ameenda. Watu wamekuja kuniombeleza. Nasema Patrick Moi, wewe ni kijana mkubwa. Angalia mama. Act as a firstborn. Tafadhali, mimi kile naomba tu kwa hiyo boma. Tushikane wote tuone kitu naomba ni kanisa, tuende kanisani. Mimi yes. It's okay.
Kanisa letu la TAG ambao mmekuja kutusaidia kuomboleza matanga ya baba yetu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hakika mama pole, umempoteza baba. Baba alikuwa mtu wa maana katika jamii yetu. Ni mengi tunaweza sema kuhusu baba, ila baba asafiri salama. Na sisi kama jamii, hata kama mnasema tunahitaji maombi zaidi, tunamalizanga hili ili linatokea, lakini wakati huu tunahitaji maombi ya kutupa break.
Madhabahu na waliokuja kutufariji na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kabla sijaongea, tuko na marafiki ambao tunafanya nao wamekuja kuniona. Nitawasimamisha tu penye wako watu vyetu. Kuna wengine sijui wako side gani, lakini sawa. Kabla sijaongea kitu, wacha mimi niwashukuru kwa maana mmekuja hapa kutufunga kamba kuomboleza na sisi, na tunashukuru. Jambo lingine, mimi baba, wacha niseme amekuwa shujaa, kwa maana ukiangalia karibu kila mtu anaongea amefanya kazi, na mimi hata nathibitisha amefanya kazi, kwa sababu kabla ya kifo yake, mimi kama mimi binafsi, mimi niliona kuwa baba alikuwa ametambua kifo yake, kwa sababu kila mtoto wake alikuwa ameshampigia simu na wamefanya mazungumzo. Kama mimi hiyo wiki kabla hajakuja nyumbani, kwa wiki wakati tunaonana naye mara moja, lakini tulikuwa naye mara tatu, lakini sasa siku ya tatu ilikuwa simu, na tuliongea mengi yenye tuliongea na yeye, na akanieleza kama mimi kijana yake wa mwisho. Sasa kwenda kwanza kwa mengi sana, naongea tu kwa ufupi. Mimi nataka niseme mama, wacha tukubali baba ametuacha. Ndugu zangu, sister zangu, wacha tukubali na tupatie baba, tumwachilie apumzike kwa amani. Jambo tu mimi ningetaka kusema, wacha tusimame kama sisi vijana, wasichana, tulinde mama, tuhakikishe mama ako sawa, mama akwe kama baba na akwe kama mama. Na ni hayo tu, nawashukuru. Asante. Kwa majina ni Moses Andego Mbodo, kijana wa mwisho wa Tadayo Apono Mbodo. Bariki. Mjukuu wake anataka ongee kidogo. Sema jina lako. Sema jina.
Tiffany.
Nani?
Kanisa letu la PAG, pastors, marafiki, majirani, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Baba yangu alikuwa mtu wa furaha sana, ukimuona hapo, na Alikuwa salamu zake zilikuwa ni jambo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ya baba. Jambo. Jambo ya baba. Jambo wote. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa umbali huu ambao ametuleta kukaa na baba yetu. Baba ametulea kama baba. Amekuwa baba mzuri kwetu kabisa. Mimi nikikuwa hata sijapata kibako cha baba. Bwana Yesu asifiwe. Baba alikuwa mzuri sana. Na baba huyu ingekuwa kama saa hii mama akitaka kutoka, angeenda kwao mwezi wa 7. Tungebaki na mama, tungebaki na baba na huyu my brother huyu mdogo. Huyu ni mdogo alafu mimi. Alafu kuna mjukuu ameita hapa Isaac. Baba angeimba wimbo inasema atileta bana. Nafikiri mnajua hiyo wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaimba hiyo wimbo, anasema ati sasa tuombe tulale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba yetu atulea kwa msingi wa Kristo. Huyu baba nilikuwa nje, niko nje kidogo. Na nikiwa huko nje nikaambia baba, kijana yako anataka kuja kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda kule Nairobi penye baba yako, tukakaa vizuri, tukaongea na yeye bila anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anakaa akiniuliza, msichana yangu, unajua mimi hapa sina jina. Umesikia jina yangu kweli? Hakuna jina yangu imetajwa hapa. Nitawaambia jina yangu. Na msichana yangu ulisema lini? Sina baba, silisema mwezi wa 5. Ikitarehe ngapi? Anashinda akirudia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tarehe ilipofika, nitangulia nikakuja nyumbani. Nikakaa, baba akakuja akanipata. Tukaongea na baba, kijana yake pia akakuja na marafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Baba alifurahi pamoja na kijana yake. Huyu kijana wake wa mwisho ambaye amekaa naye kwa wasichana wake. Bwana Yesu asifiwe. My sweetheart, utasimama watu wakujue, wakujue vizuri. Kuja hapa mbele. Baba amelala akijua ameshapeana msichana wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasema hii miti ya mtibao na hii ya mapera gani wanachukua kama wakipiga? Ndio mkule matunda, si ndio? Mimi ni ule mtu ambao unapigwa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba amelala akijua msichana yake ako na maisha yake. Pole sana baba kukuja kukaribisha kisha afanye nini? Atuage hivyo. Pole sana sana kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nafikiri nimekuwa hapa masaa ile nikawaeleza mimi ndio kijana yake. Anipa huyu ndio mke wangu. Tulikuwa na mzee vile nimeelezwa, tukaongea, tukaachana kwa amani na kila mara yeye tupigia simu. Kwa yote hayo tumwachilie aende akapumzike na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa mimi ni msichana wa mwisho. Na mimi ndio nimekuwa naye wa mwisho hapo. Bwana Yesu ainuliwe. Huyu baba nilikuwa nampenda sana. Hata ni siku nilikuwa naenda nikitoka kwake hiyo mwezi wa 5. Alifurahi sana, akanipigia moja, siku umefika vizuri. Unalikuwa unataka namna gani? Nikamwambia baba, nilikuwa nataka hivi hivi hivi. Na akanifanyia nilikuwa nataka. Akafurahi pia nikafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukisikia amsikii jina yangu. TAG ilinipa jina lingine. Bwana Yesu asifiwe. TAG Trinity kule Mabati Tatu walichange jina yangu. Wakanipa jina lingine. Mama mlezi wao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama niko mbali wanajua tuko na MD. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwa sana na washukuru kwa kuja kwenu. Mungu wa amani akawabariki. Amen. Majina naitwa Monica Ombodo Kaguri.
Madhabahu matakatifu, wachungaji, familia kwa upana, wote ambao wamekuja kutufunga kamba, na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa katikati hawakuangi na mengi, wa mwisho wa kwanza. Unaponiona nikizunguka hapa na pale, si kwamba nimejiwekea, niliwekewa na mzee au baba ambaye amelala hapa, akaniambia ya kwamba kijana yangu, nataka nikushike mkono siku ambayo nitatoka hapa duniani, Hapana enda kwa mandizi na ukae chini unaanza kulilia kule. Simama wima nami, na hiyo ndiyo ninayotekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitawachosha, niite tu Kennedy Ombodo au Junior Ombodo ambayo nilipewa na baba yangu. Simbariki wote. Asante.
Haya, madhabahu yetu ya PAG, marafiki kutoka mbali mbali, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo wote, hamjambo tena. Hakika mimi ni huzuni mkubwa, lakini nashukuru Mungu amenitia nguvu. Sikujua naweza kusimama kwa baba yangu hivi. Ni maombi yenu kila wakati kwa nyumba yetu, kwa nyumba yangu. Nawashukuru wote na ninawashukuru wenye mmeacha kazi zenu, mmekuja kutusaidia, tunalia nanyi. Mimi hakika kimekuwa kifo cha huzuni kwangu. Baba yangu alikuwa ananipenda sana. Baba amenilelea watoto. Niletea baba watoto kwa hii boma lake. Mkubwa alikuwa na miaka 10, mdogo alikuwa na miaka 3. Lakini hakuna siku hata moja babangu akanipigia simu akaniambia watoto wamekosa chakula au mavazi, hebu kimbia huku nyumbani. Baba alikuwa akatu akiambia mama, hey, mama, wachana na watoto wako na majukumu yao. Ukiona mtoto akikupea unashukuru, ukiona akinyamaza tena unanyamaza. Mimi mwenyewe niko na mama anasikia. Upendo yenye imekuwa kwa nyumba yetu wapendwa, imekuwa ya hali ya juu. Mama wakitaka kutoka na baba kuenda kanisani, kuna kioo kwa nyumba yetu cha kwanza, mtu anaenda anasimama kwa hicho kioo. Anapotoka kwa hicho kioo, kama ni baba anatengeneza tai yake, anatoka anasimama nje, anaenda anasimama mbele ya mama. Mama anamwangalia, anamwambia mzee, uko sawa sawa. Tena mama anakuwa hivyo na mama anachukua kibeti, wanatoka wanaenda church. Nashukuru Mungu, baba aliniandaa na mimi sikujua baba ananiandaa. Baba mwaka huu alikuja hofu yake, tukakaa na baba. Baba yetu sisi tunapoingia wasichana, baba angaliange akwambie enda meko, yeye anatoka anaenda anawasha. Kitu cha kwanza anakukaribisha na maombi, cha pili anaenda anawasha gas, anakuletea chai. Napokunywa na anakwambia mama yako ameenda kutafutia ng'ombe nyasi, anakuja. Sasa imekuwa mwaka huu akiwa kwa hofu, baba tulikaa na yeye akanizungusha kwa boma yake, akanionyesha vile alikuwa amefanya maendeleo, na tukarudi kwa nyumba, akaniambia hey, msichana wa Ombodo. Nikasema baba, nyinyi mmekuwa kama ni wajukuu nimewaona, kama ni Mungu nimemfanyia kazi. Mtu Mkristo siku inapofika hasemangi ninunulie soda, nipeleke wapi, nipeleke wapi, anaendanga tu pole pole. Nikamuuliza baba, sasa unaongea nini? Mimi nakwambia. Nikamwambia baba, wewe unajua sisi tunakutegemea sana. Kumbe baba alikuwa ananiandaa. Imekuwa tarehe 1 kwa nyumba yangu, nikatengeneza chakula cha jioni, nikaambia watoto wangu leo ni tarehe 1, Guga amekuja. Na nikaambia msichana mkubwa, kesho ni michezo, msiende kwa michezo, muende muone Guga. Mtoto akaniambia hapana mama, tutaenda tarehe 3. Nikaambia mtoto, nimesema muende kesho tarehe 3, shosho yenu atakuwa ameenda kufanya shopping ya kupelekea Guku Tiriki, abebe Guku amlete kwa boma.
Watoto wakaniuliza, mama, tena wewe uko na guku? Nikamwambia niko na guku. Na baba yangu anapoingia kwa boma huwa anatuma guku yenu Tiriki kubeba guku yangu, wanakaa naye kwa boma mpaka siku yenye baba atarudi Nairobi na arudi kutuma fea na mama aregeshe guku yangu Tiriki. Wapendwa, mtoto aliniambia sawa mama, wacha tutaenda kesho. Kaambia si mnajua tu guka anawapeanga mkate yenu, anapea huyu yake huyu yake, alafu anawapandisha pikipiki, anapea huyu ngiri moja hii, huyu mwingine ngiri nyingine. Mama anaongeza blue band na anawaambia pelekeeni mama yenu. Ilikuwa mwendo wa saa 6, nilisikia simu mamangu akilia kwa machungu. Hakika wapendwa, nashukuru majirani zangu walikimbia haraka kunifunga mkanda, na tukatoka saa hiyo hiyo na pikipiki tukafika kwa boma. Nilikuwa sijakubali baba yangu ameniacha, lakini hakika nimekubali. Nilipenda baba yangu sana. Mama, jipe nguvu, Mungu wako. Tukipata kidogo tukupe. Mimi sitakudanganya mama, yenye baba alikuwa akifanya kwa hiyo nyumba yote nitakufanyia. Baba alikuwa shujaa, lakini chenye nitakuwa napata kidogo mama, shukuru kwa hicho. Mbarikiwe. Kwa majina ni Phyllis Afandi Ombodo ama Smith. Mmeona hapa mme wangu amekuja, lakini amekuja late late kiasi, lakini tuko pamoja. Asanteni.
Madhabahu ya PAG, wageni kutoka tabaka mbalimbali, kutoka Maragoli na sehemu mbalimbali, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Kabla sijaendelea, kwa niaba la kanisa langu niko na mama assembly na mama kijiji wangu wakuja wasalamie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea hiyo watasalamia baadaye. Mimi sina mengi, niko na huzuni kwa sababu ya kupoteza baba. Baba alikuwa baba, alikuwa baba mwema kwangu, alinilea vizuri tangu anizae mpaka wakati huu. Alikuwa ananilea kwa ile njia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Baba alikuwa mwalimu kwangu, alikuwa mwombezi na alikuwa mlezi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, baba alisimama kwa ajili ya kuombea nyumba yangu mpaka Mungu amesikia maombi ya baba, amejibu maombi. Nyumba yangu imesimama kwa sababu ya maombi ya baba. Na kwa bahati mbaya baba ameondoka kighafla. Nahitaji maombi. Mume wangu asimame akasalamie mkutano.
Uko sawa, uko sawa.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Huyu ndio mume wangu.
Asante. Hii ni mara ya pili. Mimi niko na bahati, nimepata bahati ya pili ya kuongea. Asante. Mzee, vile mmesikia, alikuwa mwema, mtu wa upendo, anapenda kila mtu. Kiufupi, ile upendo yenye mzee alikuwa naye, ile yenye alikuwa anaonyesha kwa kila mtu, tafadhali hiyo upendo usizimike, uendelee kuwaka na mzee apumzike salama. Mtuombee, tuko nchi ya mbali, tumbo inatupeleka mbali, tunaenda tunatafuta huko, tukipata basi hawa vifaranga wengine nao waweze kukula. Asante, sina mengi. Mungu awabariki wote pamoja.
Amen.
Madhabahu, maandalizi, wageni kutoka sehemu mbalimbali, majirani, marafiki, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo wote, hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Patrick Agaromba Ombodo, lakini wengi wananijua kama Moi. Huyu mzee nashukuru Mungu kwanza, alikuwa mzee shujaa, ameenjoy maisha yake kwa sababu hajawahi sikia watoto wake wanachunana, yani kupigana. Ameenjoy kwa sababu alitushikanisha mandugu, vile mmetuona hivi, madada, tunapendana sana. Ukiguza mmoja umeguza wote. Kwa hivyo ninashukuru hiyo kitu, na tumekubali kama watoto wake. Mzee asafiri salama. Sitawachosha na mengi. Kwa majina ni Patrick Agaromba Ombodo. Mbarikiwe.
Wapigie watoto makofi, wamefanya vizuri. Ningependa kutambua wale wote ambao wamekuja kwa niaba ya watoto. Hebu inua mkono juu, maybe umetoka naye area moja, mmetoka naye kanisani. Just lift up your hand. Thank you very much, you are good people. Before I bring the next group, ningependa kutoa tangazo hili. Wana PAG makutano, kuna welfare desk pale mahali. Tafadhali kama hujapita pale, upite pale. Kuna pia tangazo kutoka kwa Mlima wa Maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaongea, si ndio? Niliwaambia 1.5 hours Overseer atakuwa hapa na ako tayari. Jirani, karibu tu. Nataka ubiri wakati huu aonyeshe wahubiri ambao kwa madhabahu, na tutaendelea na mazungumzo. Mjane bado tunampatia nafasi yake. Nataka timu Nairobi, kujeni hapa. Timu Nairobi, hii timu ya Nairobi, kujeni hapa. Hapa timu Nairobi. Alafu nataka PAG Kenya, simameni. PAG Kenya, nataka tuimbe wimbo mmoja wa kukaribisha mhubiri. PAG Kenya, tafadhali wa PAG. PAG Kenya, simameni. Nataka tuimbe PAG Kenya. PAG Kenya. Ababende. Endeni huko, endeni huko. Huko. PAG Kenya, harakisheni haraka, nataka tupate neno lake Mwenyezi Mungu. Simameni huko. Hii ni matanga ya shemasi, lazima tuimbe kabisa. Mwimbaji, mwimbaji, PAG Kenya. PAG Kenya. Hii ni matanga ya shemasi. Mwimbe na nguvu. PAG Kenya, kama PAG amekaa karibu na wewe, mwambie simama. PAG Kenya, tafadhali simameni Haleluya. Wanaume bakini hapa, wanaume msikize kukaa.